Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama Cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kusini Pemba imewaomba walimu na walezi kuwa na mawasiliano ya karibu na watoto wao ili kuwajengea uwezo wa kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kutokana na kupata kimbilio sahihi la kuwasilisha matatizo yao. Wito huo umetolewa na mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, Ndugu Amriya Seif SALEH, akiwa katika ziara ya kutembelea skuli za visiwa viwili vya wilaya ya Mkoani kwa lengo la kutoa elimu ya afya ya uzazi, udhalilishaji na athari za mimba za utotoni kwa wanafunzi wa kike waliofikia umri wa usichana.
Wito wangu kwa jamii, kwanza kwenye jambo hili la udhalilishaji, basi naomba tu kwamba waondoe muhali, kwa sababu zinapotokea hizi changamoto kwamba labda mjomba amefanya, jirani amefanya, tusiwafichie. Tuende kwenye vyombo vya sheria, tuwe tunatoa ushahidi, tusiwafiche wale watu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa jamii kwenye jambo la udhalilishaji. Lakini pia nawashauri wanajamii wote wawe na utaratibu wa kwenda kupima afya mara kwa mara, hususan sisi wasichana, ili kuepukana na hizi athari zinazotokana na afya ya uzazi. Tumeamua kutoa elimu juu ya afya ya uzazi kwa sababu ndani ya jamii yetu sasa hivi tumekumbwa na janga kubwa sana la wanawake wengi kuwa wameathirika kwenye mfumo wa uzazi, manake kwa matatizo mbalimbali, lakini pia ikiwemo kansa ya shingo ya kizazi.
Amesema elimu hiyo itakuwa na manufaa kwao, kwani kundi la wasichana ni waathirika wakubwa wa udhalilishaji na athari za matatizo ya afya ya uzazi, huku akishauri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuangalia uwezekano wa kuweka somo maalum la udhalilishaji katika mitaala ya elimu.
Naishauri Wizara ya Elimu iangalie jambo hili la udhalilishaji kwa jicho la karibu zaidi, ikiwezekana hata waweze kuandaa somo la udhalilishaji kwenye maskuli, au basi angalau kuandaliwa utaratibu maalum wa kuweza kuwapatia wanafunzi elimu ili waweze kujitambua hata wanapoona tu vile viashiria vya kuweza kufanyiwa vitendo hivi vya udhalilishaji, waweze kutoa taarifa kwa haraka.
Daktari Mwajine Hamisi Mjaka na afisa ustawi jamii Aisha Abdi wakitoa elimu hiyo kwa wanafunzi hao, wamewataka kusoma kwa bidii na kuzingatia umuhimu wa afya zao ili kujenga jamii ya wataalamu wenye afya kamili ambao watakuwa na mchango mkubwa wa kuleta maendeleo ya taifa lao.
Wakati wa lishe, wakati wa hedhi, lishe ni muhimu. Mnatakiwa mpate mlo kamili. Mlo kamili mnaujua? Ha? Hakikisha unakula mlo kamili. Kwa hivyo unatakiwa upate huu wakati wa hedhi, upate mlo kamili kwa sababu umepoteza damu ile. Kwa hivyo damu yako irudi kwa kupata mlo kamili. Ule chakula ambacho kimo katika makundi yote ya vyakula, kunywa maji mara kwa mara, angalau glasi 8. Nimeambiwa wanafunzi wamecheka, maana glasi 8 kaziona nyingi, lita 1.5 ya maji. Unatakiwa unywe maji kwa wingi. Hiyo lita 1.5 ambayo ni glasi 8. Ndani ya glasi 8 hizo basi iwe maji plain glasi 6, kiasi cha glasi 2 tu ndio itakuwa kinywaji kingine kama juisi au soda. Tayari, lakini maji ya kawaida yawe mengi zaidi.
Kwa hiyo tujipende, tujiheshimu, tujilinde. Sawa? Wanafunzi, sisi kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni kusoma tu. Majukumu mengine ya mapenzi, ya kujihusisha na vitendo vya udhalilishaji, hayo hayatuhusu. Sawa? Sisi letu nini? Yetu sisi wanafunzi ni kusoma tukapata mafanikio. Lakini mambo ya udhalilishaji, mimba za utotoni, mambo ya kubakana, mambo ya kujihusisha masuala mapenzi, sisi sio. Sawa? Na hakuna anayekupenda. Anayekupenda ni nani tumesema? Anayekupenda ni nani? Mama yako na baba yako na familia yako yote kwa ujumla. Lakini mwanamume mwingine hakupendi, atakuhadaa, atakuharibu, alafu utakuja kukosa elimu, utakuja kukosa na maisha mengine, utatengwa, utadharauliwa. Ukishakupata mimba utotoni, nani atakupenda? Hatajua sasa kwanza ile mimba umepata vipi, kama umebakwa au umekwenda mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa rekodi yako wewe, ushajiwekea CV Mbaya. Kwa hiyo tujiepushe na mimba za utotoni, tujiepushe na tamaa, tujiepushe na vishawishi, mambo yote ambayo tumewasomesha mwanzo muyazingatie. Sawa? Kuna mtu ana swali?
Sheha wa shehia ya Kisiwa Panza Haji Ali Shali ameomba utoaji wa elimu hiyo uwe endelevu ili iweze kuwakomboa wasichana dhidi ya hatari mbalimbali zinazowakabili.
Matumizi sahihi ya hizi taulo za kike ni kwamba inawezekana kwamba mwanamke, mtoto wa kike unampa hii taulo, lakini bila ya kumfahamisha matumizi sahihi, inawezekana kwake yeye ikaonekana kwamba ni jambo la kimaajabu maajabu. Lakini imani yangu kupitia mafundisho haya au elimu hii ambayo ataipata hii leo, kwamba najua imani yangu inanipa kwamba moja kwa moja itaweza kuwasaidia na kutumia hizi taulo za kike kwa hali ya salama. Maana isiwe ndiyo mwisho wa kutupa elimu hii.
Zaidi ya taulo za kike 300 zimetolewa kwa wanafunzi wote waliofikia umri wa kutumia taulo hizo katika skuli ya Makoogwe na Kisiwa Paza wilayani humo, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani. Kazwika Juma, Tanga TV.